Makofi ya shukurani. Hallelujah. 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 Mshangilie Yesu kwa matendo yake makuu. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Maana makofi yako yatangaza wema wa Mungu. Makofi yako yatangaza ukuu wake Mungu. Makofi yako yanatangaza jinsi Mungu alivyotenda katika maisha yako. Endelea kumpigia Yesu makofi, maana hakuna aliyestahili kupigiwa makofi isipokuwa yeye peke yake, isipokuwa Yesu peke yake. Amestahili sifa zetu, amestahili kusifiwa, amestahili kuinuliwa. Hallelujah. Hallelujah. Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni siku njema
It's a good day
Bwana ameifanya
that the Lord has made
kwa ajili yetu.
for us.
Tunatakiwa tufurahi
We have to rejoice
na kushangilia.
and to shout.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Shout to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni siku ya vijana.
It's a youth day.
Ni siku ya vijana.
It's a youth day.
Vijana mpo?
Youth, are you available?
Vijana mpo?
Youth, are you present?
Amen.
Amen.
Basi ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu
I would like to use this opportunity to thank God,
na pia kushukuru kanisa kwa nafasi hii ambayo nimepata
to thank church also for this opportunity
kuzungumza katika siku hii ya vijana.
to speak particularly to this day.
Na nimefurahi sana kwamba kanisa linafahamu umuhimu wa vijana,
And I'm glad that the church know the importance of youth.
na ndio sababu wakatenga nafasi kama hii,
That's why they
na ndio sababu walitenga siku kama hii,
put this special day,
kwa vile vijana wana sehemu kubwa katika kumtumikia Mungu na katika kanisa la Mungu.
because the youth have the great capacity to work for God and in the church also.
Na vijana wametumia jina la Kiingereza kwamba ni CA,
The youth have used the English word, the CAs,
ambalo kwa tafsiri nafikiri ni Christ Ambassadors,
and its long form is Christ Ambassadors.
na kwa tafsiri ya Kiswahili ni mabalozi.
In Swahili language, it's ambassadors.
Na tunafahamu kazi ya balozi.
And we know the roles of ambassadors.
Balozi huwa anafanya kazi ya uwakilishi,
Ambassadors, they have the roles of representatives.
na huwa anasimama badala ya yule aliyemtuma kuwa balozi.
And the ambassadors always stand for the one who has sent him or her.
Na pale anaposimama, anasimama kwa mamlaka kabisa sawasawa na taifa ama nchi ile ambayo itakuwa imemtuma kuiwakilisha.
And when he or her stand, it is stand with all mandatory of the particular country that has sent him or her.
Na jambo lolote ambalo analifanya,
And in each case,
analifanya badala ya yule aliyemtuma.
do for the one who has sent him or her.
Kwa hiyo wewe kuwa balozi wa Kristo
For you to be the Christ ambassador,
ni kwamba unamwakilisha Kristo hapa duniani.
it means that you are representing the Jesus here on the earth.
Kwa hiyo kwa kawaida kama watu wakikuona
So in a normal way, when people see you,
ni kama wanamuona Kristo,
it's like they see Jesus within you.
na unawakilisha sera za Kristo,
And you represent the policies of Jesus.
na unaangalia maslahi kwamba zile sera zinatekelezwa.
And you are looking for the interest of Jesus to be fulfilled.
Kama ukifanya tofauti,
If you do the contrary,
mara nyingi huwa balozi anaitwa,
in a many ways that one ambassador do in a contrary way, he will be called back to the original land.
anarudishwa katika nchi yake,
He will be called back to the original land.
na mara nyingi huwa wasemi amekosea nini.
And normally they will not tell the nation or the people that the mistake of the case of that ambassadors.
Sasa sijui kama wewe ukiwa balozi wa Kristo
I don't know when you are a Christ ambassador,
ukafanya tofauti,
when you do in a contrary way,
sijui atakuita wapi.
I don't know where will he call you.
Naona mchungaji ananyoosha kwamba kule Kristo aliko.
And I see the pastor has indicated that where the Christ is.
Na nafikiri ukifika kabla hujaingia watakufinya finya.
And I think that when you are about to arrive at the heaven,
Watakuwa wanakufinya finya kwamba ukuwakilisha vizuri.
They will condemn you that you didn't work well.
Vijana mpo?
The youth,
Kijana upo?
are you present?
Vijana mpo hapa?
Youth, are you present?
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa
Now,
nilipopata nafasi hii nilikuwa na tafakari
when I got this chance, I was thinking about
na kuangalia kwamba niangalie kwamba kijana ana nafasi gani katika kanisa, lakini nikajipa kichwa cha habari ama cha somo kwamba kijana kama ni kielelezo cha nguvu ya Mungu katika kanisa.
when I was thinking what the message I was going to speak, and I got this message, particularly when I was looking for the chances or the places of the youth in the church, and I got this heading that said that the youth as a sign to the power of a church.
Kwa hiyo nikaangalia kwamba kijana ni kielelezo cha nguvu ya Mungu katika kanisa.
At the youth, he or she is a sign of power of God to the church.
Wale watu waliosomea mambo ya maisha ya binadamu
Those who have studied about the human life,
wanafahamu ujana unaanzia wapi
they know the stage where the youth begin and where it ends.
na unaishia wapi. Wanasiasa wana tafsiri zao,
A politician, they have their definitions.
serikali kwenye sera zao kuna namna wanaweka.
The government also, through its policy, have the beginning and the end.
Lakini napenda nikuambie wewe kijana
But I would like to tell you, a youth,
kwamba ule muda wa ujana ni muda mfupi sana.
the time of youth, it's the short time.
Maana unatoka kuwa mtoto
Because you now you are coming from being a child or baby.
unaingia kwenye ujana,
Now you are entering the youth stage.
na kabla hujaelewa unaingia kwenye utu uzima ama uzee.
And at the short moment also, you are going to begin the journey of all elders.
Sijajua kwamba ni miaka mingapi.
I don't know the exact age
Nafikiri mwalimu hapa kwa vile wanafundishwa haya mambo ya jinsi makuzi yalivyo, anaweza akaelewa ujana unaanzia miaka mingapi?
that I hope we have a teacher here. He know where the youth stage begin.
10 na ngapi? 13.
It begins at the 13 age.
Na unaishia lini?
13 age to 39 age.
Ni mdogo sana, eh? Ni muda mdogo sana, si ndio?
It's a short time.
Mwalimu anaweza akapiga hesabu haifiki hata inafika miaka 20. 26. Miaka 26.
It's about the difference, it's about 26 years.
Lakini ni itoshe kusema kwamba ni muda mfupi.
Yeah, in short, it's a short time.
Lakini ni kipindi ambacho kina changamoto nyingi,
But it's a period that have a lot of challenges.
na ni kipindi ambacho mtu anajipanga, anakuwa na vitu vingi vya kufanya,
And it's a period where a person plan a lot of things to do,
na kunakuwa na ndoto nyingi
a lot of dreams and visions.
na maono mengi. Na katika mambo hayo yote
And in all of those things,
Mungu anakuona kwamba unaweza kuhimili na uweze kupita.
God see you that you are able and capable to overcome all of those challenges.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni vizuri ukatumia huo ujana, ukautumia,
At a stage of youth properly.
na ukichelewesha mambo
And when you are too late,
ama ukaahirisha ahirisha,
and when you are not doing in a right time,
Mungu anakuonyesha kwamba ufanye jambo alafu unaahirisha, unaahirisha.
God tell you that do this, and then you didn't do that.
Ghafla utajikuta umeshakuwa mzee.
Soon you will realize that you are now elder one.
Na kuwa mzee tayari huwezi kufanya mambo mengine.
And when you are old, you can't do other things.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Mungu anatupa neema,
But the Lord has given us grace,
na ndio sababu Biblia imezungumza sasa
and that's why the Bible has spoken
katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 16.
from the book of 1 Timothy chapter 4, verse 12 up to 16.
Utaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza pale,
We will see how the God speak there.
na pia lile neno ambalo ni maarufu sana kwa vijana katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13.
And we will see also from the book of First John chapter 2, verse 13.
Hiyo itakuwa ni mistari yetu sisi leo.
That will be our pilot verse today.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana tupo?
Youth, are you present?
Yaani sisikii yani. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nilitaka mtu asome, kijana mmoja asome.
I need one youth to read that verses. First Timothy,
Asome waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 16.
the First Timothy verse 4, chapter 4, verse 12 up to 16.
Mstari wa 12 mpaka wa 16, Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana
Inasemaje? Mtu awaye yote asiudharau ujana.
wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Amen. Asante sana. You want to read in English? Yeah.
The book of First Timothy, chapter 4, verse 12 up to 16. The Bible says, don't let anyone look down on you because you are a young, but set an example for the believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity. Verse 13, until I come, devote yourself to the public reading of scripture, to the preaching and to teaching. Do not neglect your gift, which was given you through a prophetic message when the board of elders laid their hands on you. Be diligent in these matters, give yourself whole to them, so that everyone may see your progress. Watch your life and doctrine closely, persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naona amesoma kwa Kiingereza, kwa hiyo sasa imeeleweka. Lakini ninachotaka kusema, neno linasema mtu yoyote
The word said that everyone
asiudharau ujana wako.
may not neglect your youth.
Unaweza ukamgeukia mwenzako
You can turn to your neighbor.
ukamwambia kwamba mtu asije akaudharau ujana wako.
Let anyone not despise your youth.
Nafikiri mnafahamu maana ya kudharau.
I think you know the meaning of neglecting.
Ni kwamba anakuona kama hufai, toshi,
Someone sees that you are not enough to do something
ustahili, kwa namna yoyote ile, lakini ni jambo ambalo hakuna mwanadamu anayependa kudharauliwa.
in any way, but there's something that is not no any human being that you want to be neglected.
Na neno la Mungu linasema hapa, Paulo alipokuwa anaandika kwa Timotheo, nafikiri Timotheo alikuwa ni kijana.
The word of God said here when the Paul was writing this message to the Timothy,
Labda ni sawa na mchungaji wetu kiongozi anapotuelekeza sisi vijana.
it's so like our senior pastor when instructing we as a youth,
Amewaambia kwamba mtu asije akaudharau ujana wako.
he told him that not let anyone neglect your youth.
Kuna vitu vinavyoweza kufanya ukadharauliwa,
There are some things that when you do, people will neglect you.
lakini unatakiwa ujiepushe na vile vitu ambavyo vinaweza vikafanya ukadharauliwa.
But you have to avoid those things.
Na Paulo katika neno la Mungu hapa ameeleza
And Paul here in the Word of God said
kwamba wakati wote ukaze kwamba wewe ni kielelezo.
that all time we have to know that you are as the ambassador.
Yaani kielelezo, kwa wale ambao walijifunza ualimu ni kitu kinawekwa kwa ajili mtu aige.
That a sign, it is something that you put ahead for someone to imitate it or to follow it.
Kwa hiyo ukipita watu kama wanataka unavyotembea na wanataka watembee kama wewe.
So when you are there, people have to work as you walk.
Unapoongea wanataka waongee kama wewe.
When you speak, they also want to speak as you speak.
Unapofanya shughuli fulani wanapenda wafanye kama wewe.
When you are doing a certain work, they would like to work as you also.
Unakuwa kielelezo.
So you become a sign.
Neno la Mungu linazungumza pia kwamba sisi Wakristo tunakuwa ni barua.
Also, the word of God have spoken that we as a Christian, we are as a letter.
Kwa hiyo tunapotembea katika ulimwengu huu
So when we are walking through this world,
ni barua ya Kristo.
we are the letter from God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo watu wanasoma Kristo alivyo.
So the people read how Jesus is.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na Wakristo kihalali tunapobatizwa
And the Christians, a Christian, when we are baptized,
tunamvaa Kristo, si ndio?
we are also in the body of Christ.
Tunamvaa Kristo.
We are put all the mandatory of Christ in our body.
Tunapomvaa Kristo
When Christ is within us, we become inside him.
sisi tunakuwa ndani yake. Kwa hiyo tunapotembea katika mitaa yetu, tukiwa chuoni, tukiwa kazini, tukiwa wapi,
So when we were walking at our workplace, at schools, wherever,
watu wakitaka kujua Kristo yukoje,
if people want to know how Christ is,
wanamwangalia kijana fulani wa CA
they will look upon a certain youth from a CAs,
ambaye ni balozi wa Kristo hapa duniani.
who he or she is a Christ ambassador here on the earth.
Anatembeaje?
How do he or she walk?
Anaongeaje?
How do he or she talk?
Huwa anajibu vipi?
How do she or he replies?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana tumemvaa nani?
Because we have a Christ.
Kristo. Tumemvaa Kristo.
We have a Christ in our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa katika kuendelea hapa ameeleza kwamba tuwe kielelezo cha kuigwa
And he said that we have to be a sign and to be good, to be imitated.
katika usemi.
And in speaking,
Unasemaje? Huwa unaongeaje?
how do you speak?
Maneno yako yakoje?
How are your words?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua mtu akitaka kukutega,
You know, if people want to put some trick to you,
namshukuru Mungu tuko na mzee Msola hapa, yeye ni mwanasheria.
I know. I thank God we have some Solar here. He's the advocate.
Hata ukienda kule mahakamani,
When you go at the court,
watu wanakuambia lazima useme, utamke kitu.
people will always tell you that you have to speak something.
Kwa hiyo kulingana na yale maneno utakayoyasema
According to the word that you will speak,
ndipo wanajua kwamba unakosa ama unakosa.
they will know that you will be accused or not.
Kwa hiyo katika maisha yetu Mungu anataka sana tutunze ni jinsi gani tunavyoongea.
So in our life, God wants us to be careful on how we talk.
Usemi wetu ukoje?
That how is our speak?
Maneno yetu yakoje?
How are our words?
Sisemei tunasema kwa msisitizo gani ama kwa bila kuwa na msisitizo,
I don't say about how you will speak in anyhow, in any way,
lakini nazungumzia kwamba maneno yale yana nini ndani yake.
but I will particular that the word that you are speaking, how does it contain the message within?
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu ukisoma katika Mithali 6:2
Because when you say from the book of Proverbs 6, chapter 6, verse 2,
wanasema maneno ni kama tanzi.
it said that the words is like a yoke.
Ni kama tanzi
Your words like a yoke,
ama mtego.
or snares, or snare.
Mtego. Kwa hiyo unaweza ukategwa
So you can be snared for your words.
kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama kijana ni vizuri kuangalia kwamba maneno yako sio maneno ambayo yanakuingiza katika mtego.
So you are the youth, you have to be careful that you not let your words to put you into a snare.
Lakini pia Mungu anapenda kutulinde sana jinsi tunavyoongea,
And God also wants us to be careful on how we speak.
kwa sababu maneno unayoyasema
Because the word that you speak
yanakuwa maisha yako.
is your life.
Neno la Mungu katika Mithali 18 mstari wa 20.
The word of God from the book of Proverbs chapter 18 verse
20.
20.
Naomba mwalimu some. Sikiliza tafadhali.
Mithali 18 mstari wa 20, Biblia inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo lako litajazwa matunda ya kinywa,
atashiba mazao ya midomo yake.
utashiba mazao ya kinywa chako, ama maneno ya mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama maisha yako ni mazuri
If your life is good or they are not good,
ama sio mazuri, maisha yako yanaendelea
that your life progress or they are not progressing,
ama hayaendelei, inategemea ni maneno gani ambayo wewe unayatamka.
it depends on the kind of word that you are speaking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko pamoja vijana?
Are we together, youth?
Ama nimesema mambo mazito?
Or I'm speaking something that is heavier to you.
Unajua bahati nzuri tena mzee hapa ni mhasibu.
You know,
Kuna mhasibu hapa?
do we have accountant here? Accountant personnel.
Hakuna mtu anayeweka mahesabu.
The one who is capable of doing some calculations.
Si wapo? Yaani kitu ambacho Mungu anahesabu
There's things that God count
ni maneno.
are your words.
Anasema kwamba
He said
kila mtu atatoa hesabu
that everyone will be accountable of his or her words that you have spoken.
ya maneno ambayo unayasema. Kwa hiyo utateremsha, sijui utakuwa unateremsha maneno ambayo sio sawa na maneno sawa, maneno yasiyo sawa, maneno sawa, hivyo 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 hivyo.
So
Baadaye unapiga mstari pale chini.
before God, your word will be counted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kila siku Mungu anapokupa ni vizuri kuangalia kwamba una maneno yako ni maneno gani unayoyatoa,
So every day as God allowed you to live, you have to be careful on the kind of word that you are speaking.
unayoyasema, ni vitu gani unasema,
That what the things that you are speaking.
ukijua kwamba utatoa nini hesabu.
In meantime, that you are knowing that one day you will be accountable for that word.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ukisoma katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6,
And when you read from the book of Colossians,
neno la Mungu linatuelekeza ni maneno gani ambayo tunapaswa kuyasema.
the word of God instructs us the kinds of word that we are supposed to speak.
Colossians, Wakolosai 4:6.
Colossians chapter 4, verse 6.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema, maneno yenu yawe na neema siku zote,
Maneno yenu yawe na neema siku
That your word should be filled with the grace always.
yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
yakikolea munyu. Munyu nafikiri ni neno la zamani, lakini ni kama chumvi hivi.
Yeah, it's moon is like a salt. It's a salt.
Nafikiri ni chumvi, si ndio jamani?
Yeah.
Sijui kama mimi kikwetu chumvi tunaita, of course chumvi ilikuja lakini tulikuwa na munyu. Maneno yetu yawe ni maneno yaliyojaa neema.
Let our word be filled with the salt and grace.
Yawe maneno ambaye yanamsaidia yule anayesikia.
And let your words, our word, help those who are hearing
Yawe yanamjenga,
to build them,
yawe yanamuinua,
to raise them,
yawe yanambariki.
to bless them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni vizuri kuangalia maneno tunayosema, na tumeelezwa hapa maneno ambayo tunapaswa kuwa tunatoa.
So it's better to look upon the kind of word that we are speaking.
Haipaswi wewe kukaa Kijana, ukimkuta kijana anakaa kwenye vijiwe sana,
You are the youth, you are not supposed to be the idle one to sit at the streets,
unaweza ukajua tu kwamba matokeo ya kukaa kwenye kijiwe atatokeza mtu ama kijana wa namna gani.
or the kind of fellowship that you are associating with them, it determines how kind of youth are you going to be.
Na ukimsikia kijana ana maneno ya mzaha, kwa mfano,
And when you see that a youth has the slender words,
yani ana maneno ya mzaa mzaa,
he or she has a lot of slender words,
unaweza ukaangalia kwamba kampani yake ikoje.
you can see the kind of a fellow or company that he or she has.
Kwa hiyo hata vitu vyake ni vitu vya mzaa mzaa.
So even his works and his things are in a slender ways.
Inawezekana hata kama akipika chakula chake kinakuwa cha mzaa mzaa.
He probably when he or she cook also, its food look like it's in a slender ways.
Maana hazingatii,
Because he's not careful.
hana umakini wowote, anapoteza muda wake kwa vitu ambavyo havijengi.
He's not careful in anything. He loses a lot of time for things that are not important.
Na akipoteza muda wake katika vitu ambavyo havijengi,
And when he or she lose his or her time to the unimportant things,
baadaye atakuwa hana kitu cha maana cha kuonyesha.
at the end of time, he will not have anything important to show.
Mungu atusaidie sana vijana.
Let God help us as the youth.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno linazungumza pia katika mwenendo.
A word speak also in how we walk.
Mwenendo ni jumla ya maisha.
A character is a total of life.
Inaonyesha ni jinsi gani unafanya, jinsi unavyoenenda, unavyoshughulika.
It shows how you walk, how you do things, how you relate with other people.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema tuwe katika mwenendo ambao unampendeza Mungu.
So a word of God told us to how to be or to have a good character on how we walk together with our God.
Na ukisoma katika Wafilipi wa kwanza
When you read from the book of Philip, chapter 1, Philippians chapter 1,
chapter 1 mstari wa 27,
verse 27,
anaeleza jinsi ambavyo mwenendo wetu unapaswa kuwa.
the Bible here speaks about how we're supposed to walk.
Na nitamwomba mwalimu asome tena.
And I would like to ask your teacher to read again.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili.
Haleluya.
Yeah.
Mwenendo uwe ule ambao una kama unavyoipasa Injili ya Kristo.
And so let your conduct or you the way you walk to reflect the way the Christ is.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Paulo pala anasema akiwepo ama asipokuwepo.
Paul, there he said that when he present or he is not present,
Kwa hiyo haijalishi kwamba uko katika mazingira gani.
so it doesn't mean or it
Haijalishi kwamba uko peke yako
when you are alone
ama uko na mwingine,
or you are together with people,
wakati wote neno linasema uwe unasimama imara ukiendelea kuishindania imani.
all time the word of God said that you have to stand firm and to protect your faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Pia anasema tuwe kielelezo katika upendo.
Also, the word of God said that we have to be an example in love.
Nakumbuka sisi wakati tunakuwa
I remember the previous moment when we were growing up,
kikwetu ilikuwa ni aibu mtu usiwe na rafiki.
in our tribe and our society, it was a shame for a one to not having a friend.
Kwa hiyo mtu anajitahidi ahakikishe kwamba ana rafiki.
So everyone was about to make sure that he or she have a friend.
Kwa hiyo anapokwenda mahali popote, Iwe anasafiri anaenda kijiji kingine ama nini, anatembea na yule rafiki yake.
So wherever or whenever he going, he have to go with his or her friend.
Na mara nyingi ilikuwa ni sio sawasawa mtu kula chakula peke yako.
And it's normal was not good for a person to eat alone.
Na walikuwa wanasema, bwana, hiki chakula mimi siwezi kula, ngoja kwanza nikamuite rafiki yangu ili tule wote.
And they were saying that it's not good to eat alone. Let me go and welcome my friend so that we can eat together.
Hiyo ilikuwa ni kule zamani. Siku hizi watu wanaishi maisha ya pekee pekee kidogo.
So it was about the previous time, but nowadays people are there living in individual life.
Sijajua kwa nini, lakini ninafikiri tunahitajiana.
I don't know how. I don't know, but what I think that we need each other.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni vema kila kijana akawa na rafiki yake
So it's good for every youth to have his or her friend
ambaye unaweza ukamweleza mambo yako
that you will tell him or her your things,
na akwambie na wewe.
and he or her also to tell.
Wakati ukiwa na shida akusaidie na wewe umsaidie.
When you have a problem, you can help him and him or her.
Hata kama kutatokea jambo lolote, asimame aseme, jamani, unasema habari za Mwalimu Emmanuel hapa, lakini mimi ni rafiki yake, hilo jambo haliwezi likawa limetokea.
Even if it happened that someone speak bad things about a particular person,
Ama dada fulani aseme, jamani, mimi ni rafiki yake.
or maybe a particular sister can say that I'm or her friend.
Hata wakati huo unaposema habari zake nilikuwa naye.
And also, these things or this news that you are speaking, I was with him or her.
Tulikuwa wote kwenye maombi, ama tulikuwa kwenye kwaya, ama tulienda kushuhudia.
We were together at prayer, or that choir, or were we witnessing that things is not true.
Hilo jambo ni uongo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaonaje, sitakuwa vizuri?
How do you see?
Lakini unasimama peke yako, watu wanaweza kusema tofauti na huna mtu wa kukutetea.
But you stand alone, people can say a bad thing or contrary things about you.
Na ndio sababu hata wakati ule Yesu anatuma wanafunzi, alikuwa anawatuma wawili.
No one will stand for you. And even those time when Jesus was sent in her or his disciples were sent in two ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni vizuri tukawa na upendo,
So it's good to love each other.
na neno la Mungu linatuamuru kwamba upendano ule udumu.
And the word of God told us that let the love,
Unaweza ukasoma Waebrania 13
we can read from the book of Hebrews,
mstari wa kwanza.
chapter 13, verse 1.
Pia unaweza ukasoma waraka wa kwanza wa Petro
You can read also First Peter chapter 1,
mstari wa 22.
verse 22.
Labda tusome mojawapo kati ya hizo, mwalimu uliopata somo. Tafadhali sikiliza.
Ebrania 13,
13:1.
Ebrania 13:1 Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu.
Full stop.
I can read also in English. Keep on loving each other as brothers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mstari huo ni kati ya mistari mifupi, si ndio?
This verse is among the shortest verse.
Upendano wa ndugu na udumu. Period.
Keep the loving each other as brothers.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu kinachohitajika.
Praise the Lord. So it is something that is important, it's needed.
Hata hapa kanisani tunahitajika upendano wa ndugu kudumu.
Even here at the church, we have to keep the loving each other as brothers.
Na haijalishi kwamba huyu ana nafasi gani na huyu ana nafasi gani.
It doesn't matter the position of a particular one.
Unaweza ukakumbuka upendo uliokuwepo kati ya Daudi na Jonathan.
You can remember the kind of love that was existing between David and Jonathan.
Daudi alikuwa mtoto wa mkulima tu,
David was the son of farmer.
mchunga kondoo.
He was a sheep keeper.
Hapa Jonathan alikuwa mtoto wa nani?
And Jonathan
Alikuwa mtoto wa mfalme, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
was the son of king. Praise the Lord.
Lakini waliambatana
But they loved each other.
baada ya kugundua kwamba Daudi ametiwa mafuta,
After realizing that the David was anointed,
amebeba Nguvu ya Mungu,
He was carrying the power of God,
upendeleo wa Mungu.
the favor of God.
Akaona kwamba akampenda
So he loved him
bila hata kujali kwamba anapoteza nafasi yake ya kurithi ufalme.
without regarding of losing his position as the son of king.
Hebu fikiria aina hiyo ya upendo.
Can you imagine that kind of love?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo inatakiwa unamchukulia mwingine kwa namna hiyo,
So you have to love your friend as David loved Jonathan,
ajisikie joto lile, joto la upendo wa Kristo.
so that he or she can feel the warmth of love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kijana kwa mfano,
Even during the time that they were about to be abandoned,
lakini vijana waliendelea kusimama katika imani,
but they continued to stand in faith.
wakasimama hata kama walikuwa wanapingwa,
They stand in faith, even though the people were crushing them,
hata kama dunia ilikuwa inawaona tofauti kabisa,
even though the world was seeing them in different way.
waliona ni vyema kusimamia kile wanachokiamini,
They stand firm on things that they were believing.
na Mungu alisimama nao.
And God was with them.
Mungu huwa anasimama na watu wenye imani
So God always stands with the people who have a faith,
ambao imani yao haiyumbishwi yumbishwi.
that their faith always stand firm.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Unaweza ukawakumbuka wakina Joshua na Caleb,
You can remember a story about Joshua and Caleb.
wale walikuwa ni kati ya vijana wawili ambao waliweza kurithi, walitoka Misri na wakaweza kurithi nchi ya ahadi.
Joshua and Caleb were the two youngs that they succeeded to reach the land of Canaan.
Walitoka Misri
From Egypt,
wakaweza kuishi zaidi ya miaka 40 jangwani,
they lived about 40 years at the desert, but the others, they died there at the desert.
wengine wakapukutika pale jangwani, lakini wao waliweza kuvuka ule mto Jordan wakaingia nchi ya ahadi.
But they succeeded to pass through the river Jordan up to the Canaan land.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na usifikiri walikuwa tofauti sana na sisi.
You don't think that they were quite different with us.
Walikuwa na kipimo kile kile cha imani ambacho unacho,
They were the same faith as you have,
lakini walikubali kukaa na imani ambayo haikugawanyika gawanyika,
but they choose to stand firm with their faith, a living faith.
imani ambayo ni hai. Hata kama imani hiyo inaonekana ni ndogo,
Even though those faith will seem little,
lakini kwa vile ni imani iliyotokana na Mungu,
but because of the faith from God, a faith from Christ, a faith from God, they succeeded.
imani ya Kristo, imani ya Mungu, waliweza kushinda. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hata wewe hutakiwi kujiona mnyonge.
So even you are not supposed to look as a little bit one.
Neno la Mungu ukisoma wanasema imani huwa inatia nguvu, unajitia nguvu katika imani.
When you read the word of God, it says that you have to entrust yourself with power.
Walijitia nguvu katika imani, walisonga mbele, waliweza kushinda falme.
They entrust themselves with power. They go ahead. They conquer the kings.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hao walikuwa vijana kama wewe.
Those were the youth as you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walishinda kwa ajili ya imani waliokuwa nayo.
They became the victors because of the faith that you have.
Labda mwalimu atusomee hapo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
So you can. John.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
Yes, sawa.
Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Nafikiri sisi wote tumezaliwa na nani?
Na Mungu.
I know that all of us, we have born from God
Tena tumezaliwa kwa mbegu isiyo, yaani neno la Mungu.
with an indestructible seed, the word of God.
Endelea.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni nini kinachoushinda ulimwengu?
Which one that overcome the world?
Imani yetu.
Our faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wangapi wananielewa?
How many they understand what I'm saying?
Amen. Nashukuru sana.
Thank you.
Kwa hiyo
So a faith,
imani yako ndio ushindi
your faith is your victory.
na unatakiwa uing'ang'anie.
So, and you have to catch up.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimesema haijalishi wewe unaionaonaje
And I say it doesn't matter how do you see it
ama watu wanaionaonaje,
or how people do they see it.
ila mradi ukipitisha mkononi unaona mkono, yani ukishika hapa kifuani unaona Yesu yupo.
But when you touch your chest here,
Yesu yupo,
you see and you feel that Jesus is here.
na unajua kabisa unayo imani ya Kristo,
And you know exactly that you have a faith
ushindi ni hakika.
that the victory belongs to you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima kushinda.
You have to win.
Sisi ni washindaji.
We are the victors.
Tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa vile tunayo imani.
Praise the Lord. Because we have a faith.
Tuna imani ya Kristo, tuna imani ya Mungu.
We have a faith from Christ, a faith from God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa
Now,
kuna neno jingine
there is a word
ambalo kielelezo katika usafi.
that an example in cleanness.
Kijana ni lazima kuwa msafi.
You are the youth have to be clean.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu yoyote wa Mungu ni lazima awe msafi.
Any person who belongs to God, he or she should be clean.
Ni usafi unaweza ukawa usafi wa mwili,
It can be a body clean,
usafi wa nafsi,
a soul clean,
usafi wa roho.
and a spirit clean.
Kwa ujumla utakatifu.
In the other way, we call it a wholeness.
Na nikisema tu maisha ya utakatifu
And when I speak about the life of holiness,
yana sura mbili.
they have two faces.
Lakini niseme kwamba ni kule kwamba umetengwa.
But in short, I can say that it's in a way to be isolated, set aside, that you have been set aside
Umetengwa kwa ajili ya kusudi moja,
for a particular purpose,
kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu
that to expand the kingdom of God,
ambao wewe ni balozi ama ni ambassador.
the kingdom that you are ambassadors.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Umetengwa.
That you have set apart,
Kwa hiyo unajitenga na vitu vingine
so that you yourself, you isolated from other things,
vile ambavyo unaona vitakukosesha.
things that you see that they will keep obstacle to you.
Unaacha kutazama vitu ambavyo unajua hivi vitanikosesha.
And you refuse to look upon things that you see that they will put blocks to you.
Unaacha kusikiliza vitu vile ambavyo unajua hivi vitanikosesha.
You refuse to listen things that you know that they will keep you out of track.
Yesu wakati akihubiri duniani
Jesus, when he was preaching,
alikuwa anawaambia ukiona kiungo chako kinakukosesha
he was telling his disciples and followers, when you see that there's some part of your body is make you to do mistake, you have to cut it and remove it.
kikate. Ama jicho likikukosesha fanya nini?
And when you see that your eye put you into a condemnation, just remove it.
Ling'oe. Ni afadhali uingie ukiwa umepungukiwa na kiungo kimoja
It's better to enter the kingdom of God while you have a some part of body,
kuliko kumkosa Mungu.
but rather than to enter, rather than to miss the to enter the kingdom of God.
Kwa hiyo maisha ya utakatifu
So the life of holiness
ni pamoja na kujizuia katika vitu mbalimbali ambavyo unajua vitakukosesha
is together with it to refuse or to isolate from the things that will put obstacle to you, or that will keep you too late
ama vitakuchelewesha katika njia hii ambayo umeichagua.
in this way that you have chosen it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tunaweza tukaangalia
We can see also
Isaya ya 52 mstari wa 11.
the book of Isaiah chapter
Maana sisi ndo tumebeba hilo faili na hizo sera za Mungu.
52. Because we as a Christian, we carry those policies of God.
Kwa hiyo tunatembea nazo
So we are working with them.
na tunatembea kwa ujasiri kabisa.
And we are working with a full confidence.
Bwana asifiwe sana. Naomba mwalimu tusomee tafadhali.
Praise the Lord.
Isaya 52 mstari wa 11, Biblia inasema, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vyombo vya Bwana tunavyo, si ndio?
That the vessels of God we have.
Wangapi wana chochote kutoka kwa Bwana hapa?
How many they have anything from God?
Mimi ninao wokovu,
Me, I have a salvation.
hicho ni chombo cha Bwana.
That is the vessel from God.
Ninapaswa nijitenge na mambo mengine,
I suppose to isolate myself from other things because I have something that is very important
maana nimebeba kitu cha thamani ambacho natakiwa
that I am supposed to make sure it reaches somewhere.
nikifikishe kwa aliyenipatia.
That I should make sure that I return back to the one who have given me.
Bwana asifiwe sana. Sijui tunaelewana jamani?
Are we together?
Umepewa huduma fulani kwa mfano,
You have a certain ministry,
kipawa fulani kwa mfano,
a certain gift
umekibeba,
that you have.
ni lazima uhakikishe kwamba uko safi.
You have to make sure that you are holy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
La sivyo kitatiwa uchafu.
In another way, it will be defiled.
Ikiwa na uchafu hakitamfaa Bwana.
When it defiles, it cannot be important to God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno linazungumzia pia tuwe kielelezo kwa bidii,
The words also speak about that we have to be an example in diligent.
kuwa na bidii.
In diligent.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tukirudi kwenye lile neno ambalo tulisema pale mwanzoni,
And when we read it from the
neno la Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:13,
First John chapter 2 verse 13,
ambalo ni mahususi kwa ajili yako.
that is particular for you.
Vijana tupo?
Youth, are we present?
Mbona naona kama mmetulia?
I see as if we were cool, so cool.
Mimi niliambiwa nitoe mausia.
So
Kwa hiyo natoa mausia kama mzee mzee hivi. Japo sio mzee sana.
I was instructed that to give you some instructions.
Au nataka nichemke. Sitaki nichangamke sana.
I
Yaani nataka uelewe.
want you to understand.
Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa?
Praise the Lord. How many do
Haleluya. Lazima uelewe, maana usipoelewa utapita njia nyingine.
you have to understand, but when you not understand, you will pass in another way.
Mwalimu, naomba utusomee.
Wa kwanza wa Yohana 1:13.
Sema kama mzee sasa.
Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo vijana wameandikiwa na wazee pia wameandikiwa na watoto
So it has been written for the elders, for the youth, and for the children.
lakini ukifuatilia
But when you
neno la Mungu linasema kwamba vijana wana nini? Wana nguvu
read the word of God, say that the youth have power
na wamemshinda yule mwovu.
and they have overcome the evil.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikakumbuka siku moja
I remember one day,
mwalimu hapa, katibu wetu wa CMF, maana sisi tuna chama chetu japo hakina sio kikubwa kama nyinyi.
our CMF secretary here.
Nyinyi ni wengi, maana mmevuta huku na huku, si ndio jamani? Mmevuta kwa baba, mmevuta kwa mama. Sasa tukawa tunavutana. Sasa tukateleza. Alafu vijana kwa vile wana nguvu wakaendelea tu. Ikabidi tuachie ile kamba. Na wenyewe wakamwagika upande ule mwingine. Waliposema nikamwambia, tuliwaachia ili kuonyesha kwamba nyinyi mna nguvu. Bwana asifiwe sana. Na kwamba mkipewa jukumu lolote mtafanya kwa juhudi, kwa bidii. Haleluya.
Hallelujah.
Ni neno tu lilikuja kichwani haraka haraka, maana sasa wakati tunajifutafuta.
Lakini ilikuwa ni nzuri. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa vijana wanatakiwa wawe na juhudi, awe na bidii ama juhudi katika kusoma neno la Mungu,
Now, a youth, they are supposed to be diligent in working and reading the word of God,
katika kuonya,
in
tuone.
warning.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika kufundisha.
In teaching and instructing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kijana ukisimama katika kusoma neno,
So a youth, when you stand in reading a word of God, you have to read it diligently.
unatakiwa usome kabisa. Na naona vijana wengi hapa, wengine ni wanafunzi.
I can see that a lot of youth here, many of them are students.
Hata hiyo naiweka hapo hapo kwamba lazima usome.
So you have to read.
Isije ikawa hadithi ile ambayo wanasema kwamba ukitaka kuwa na kitu cha kuficha kitu fulani, we kifiche kwenye vitabu. Maana watu wengi wa Tanzania wengi hawapendi sana kusoma.
Because it seems that they say that when you want to hide something from African, in particular Tanzanian, you have to put it into writings.
Lakini ni vizuri ukawa unasoma.
But it's better for you to read,
Maana ukiwa na taarifa nyingi,
because when you have a lot of information, a good information,
tena taarifa nzuri, unakuwa na nguvu sana.
you will have a power.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anatukazania kwamba tuwe wasomaji,
Lord always instructing us to be a reader, to read the word of God.
tusome neno la Mungu. Jambo likitokea unakuta unayo mstari wa kukusaidia,
In case when something happens, you will have a backup base to stand with
wa kusimama nao na kusema imeandikwa.
and to say that it has been written.
Sasa utajuaje imeandikwa kama ukusoma?
How can you know how it is written if you will know you didn't read it?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni vizuri kukazana kusoma.
So it's good for you to read.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pia
And warning.
kuonya, unapoonya unaonya kama mausia ya Mungu.
So when you are warning someone, you warn him or her in God's ground.
Ukisoma katika, labda tusome mistari hiyo miwili tena,
We can read those two verses.
Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili 25 na 26.
2 Timothy chapter 2, verse 25 to 26.
Naomba usome tena mwalimu.
Timotheo wa pili sura ya pili 25-26, Biblia inasema, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Petro sura ya Petro wa kwanza, hatutasoma Petro wa kwanza
And when you read 1 Peter chapter 4, verse 11,
mstari wa 11, sura ya 4 mstari wa 11, anazungumza pia jinsi ya kuonya,
he also speaking about warning.
lakini anazungumza kwa uvumilivu,
But he speaking in a tolerant way, in a polite.
kwa upole. Unaonya kwa upole, tena unakuwa na uvumilivu.
You have to warn in a polite and with a tolerance.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kufundisha ni kitu cha unapaswa kufundisha pia,
And also you are supposed to teach
ili mwenzako apate maarifa mapya,
so that your fellow can get new ideas,
aweze kujua vizuri.
to know things well.
Kwa hiyo kile ambacho unacho usiache kumfundisha mwenzako,
So those things that you have, you have to impart it to others.
na hasa vile ambavyo umevisoma katika neno la Mungu,
Particularly those that we have read from the Word of God,
na hata vile ambavyo utakuwa umesikia kutoka kwa watumishi wengine wa Mungu,
and those that we have heard from other God servants,
ili kuendelea kujenga ufalme wa Mungu.
so that to build the kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno linazungumza kwa karama, kuchochea karama.
And others, it said that
Usiache kuitumia karama,
to ignite the talents, to use the talent that you have,
kipawa ulicho nacho, vile ambavyo Mungu amewekeza,
those things that God have invested to you, to use them properly
kuvitumia vizuri kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Building the kingdom of God, to build the church of God, to build the body of God.
kujenga kanisa la Mungu, kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na wanazungumza kwamba ni vizuri kuchochea.
Praise the Lord. And they speak that it's better to unite them.
Kuchochea ndio ni kule kujitahidi kujibisha kufanya.
It is something that you put effort in, and
Hata kama unaona ugumu fulani lakini unajitahidi.
even though you see that things they are not working, but you are keep trying and doing.
Unapoweka juhudi kila wakati utaendelea kuwa bora na bora na bora zaidi.
And when you work hard, every day will be better and better.
Lakini ukiacha kipawa kinakufa.
But when you live with that talent will die.
Na napenda nikuambie kwamba
I would like to tell you
kila mmoja hapa ana kipawa chake.
that everyone here has the talent.
Mungu asingekuruhusu uwepo duniani kama una chochote.
God will not allow you to be here on the earth without anything.
Na kipawa chako hata kama hakifanani na cha mwenzako,
And your talent, even though it's not the same as your fellow,
lakini ni maalum.
but it's important and particular special.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata kama hakifanani,
Even though it is different from your fellow,
lakini
but it is a special.
na kinaweza kumfanyia Mungu kazi.
And it can do something for the God.
Na kinaweza kikawasaidia watu wengine.
And it can help other people.
Hakuna haja ya kukazana kuwa na kipawa kama cha fulani.
It's not necessary for you to work hard or to imitate the talent of someone else.
Wewe angalia ndani yako una kipawa ama una karama gani,
You just look within yourself, what talent do you have?
alafu jenga hapo hapo,
And then build within that talent.
kitakutoa.
That talent will make you successful.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hutapungua.
You will not be in want.
Maana nilikuta wengine wamekaa mahali, anaona tu yeye kwamba hana kitu, anafikiria sijui awe kama fulani tu, anaona fulani ndiye tu anayefaa hivi.
Get some. God, I got others, they sit somewhere, then they were disappointed.
Hapana.
They want to be like someone else.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo neno linazungumza kwamba katika mambo haya ambayo tumezungumza
So the word speaks that about these things that we have spoken,
tunatakiwa tuwe tunayatafakari.
we have to meditate them.
Na Mungu ametuelekeza mambo ya kutafakari.
And God has instructed us to us the things to meditate.
Bwana asifiwe sana. Nani anafahamu mambo ya kutafakari hapa?
Praise the Lord. How many they know things to meditate?
Kuna ambaye anafahamu mambo ya kutafakari?
There is anyone who know the things to meditate?
Basi ninaweza nikawapa siri moja katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4.
I can give you one secret from the book of Philippians chapter 4, verse 4.
Alafu baada ya tutakuwa tunamalizia,
And then after we'll be finishing.
maana nimekuwa muongeaji sana.
Because I've been more talkative.
Wafilipi 4 mstari wa 4, Biblia inasema,
Sikiliza tafadhali.
furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Wafilipi,
Wafilipi sura 4 na mstari wa 4.
ngoja niangalie na mimi. Nafikiri nilikosea. Mstari huo unasema mambo, nafikiri nimekosea kuandika. Sura ya 8 mstari wa 8 tafadhali mwalimu. Nilikosea kuandika.
Philippians chapter 4, verse 8.
Wafilipi 4:8, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Mambo yote ambayo ni ya kweli, na kweli ni neno la Mungu, si ndio jamani?
yoyote yaliyo ya staha,
Whatever is noble,
yoyote yaliyo ya haki,
whatever is right,
yoyote yaliyo safi,
whatever is pure,
yoyote yenye kupendeza,
whatever is lovely,
yoyote yenye sifa njema,
whatever is admirable,
ukiwapo wema wowote,
if anything is excellent,
ikiwapo sifa nzuri, yote
or think about and or praiseworthy, think about such things.
yatafakarini hayo.
Haleluya.
Hallelujah.
Dumu kutafakari. Na neno linazungumza pale mwishoni pale kwamba utakapodumu kutafakari,
And the word has spoken there, when you keep on meditating them,
kuendelea kwako kutakuwa dhahiri.
that your progress will be In real.
mbele ya watu wote.
Within to all people.
Watakuona unampendeza Mungu na unawapendeza wanadamu.
You will be very pleasant to people and to God.
Hutakuwa kwazo kwa yoyote.
You cannot be an obstacle to anyone.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kwa kufanya hivyo utaiokoa nafsi yako,
And for doing that, you will heal your soul,
lakini pia utaokoa nafsi ya wale wanaokusikia.
and you will heal the soul of others who listen from you.
Mungu awabariki sana vijana.
And may God bless you.
Vijana mpo?
Youth, are you present?
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Amen. Barikiwe sana.
Amen. Thank you.
Naona kama muda umekwenda, lakini kwa vile mchungaji yupo hapa na inawezekana kuna kijana ambaye anahitaji, ana kipawa chake hivi, anaona kama kina karama yake inashuka,
According to our time, if there are any youth here that is seen that his or her talent is not working properly,
ama anajisikia amepungua kitu fulani. Tulisoma pale kwamba usiache kuitumia karama yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono.
as we seen that the Bible said that not about to use your talent that he have put into you through prophetic hand.
Kama upo
If we were here,
unaweza ukaombewa.
the servant of God for you,
Bwana asifiwe sana.
the Lord.
Kuna kijana ambaye anahitaji karama yake iombewe?
There is anyone here that want his talent to, his or her talent to be prayed for?
Unaweza ukaja hapa mara moja. Naona kama muda umekwenda
You can come here first.
na kuna wazee hapa watakuwekea mkono, ombea.
Elders here, they will pray for you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni jambo la kibibilia kabisa.
It's a biblical principle.
Amen. Let us pray.
Atuombe.
You can all stand up wherever you are.
Ukasimama mahali ulipo
And may I also take this opportunity.
na nichukue nafasi hii,
If you are also there, you want to be prayed upon.
na kama uko hapo unataka kuombewa,
Remember, the servant of God has spoken about the talents.
kumbuka mtumishi wa Mungu amezungumza kuhusiana na vipawa.
So in case you see your talent is seized,
Kama unaona kwamba kipawa chako kama vile hakifanyi kazi,
you can just come here so that we pray for you.
unaweza ukaja hapa ili tuombe kwa ajili yako,
And the mighty God will raise that talent which is in you.
na Mungu atainua hicho kipawa kwako
I'm just waiting for you.
na kusubiri.
And if there is anyone who has received Jesus in his life,
Na kama kuna mtu yeyote ambaye bado hajaokoka, hajampokea Yesu,
we are also inviting you this moment to come so that we pray for you.
tunakukaribisha pia usogee hapa, uje ili tukuombee.
Remember, this is the day of the youth.
Kumbuka hii ni siku ya vijana
And we are at the climax of our day.
na tuko katika hitimisho.
So use this opportunity to come so that we pray for you.
Kwa hiyo tumia nafasi hii kuja ili tuombe kwa ajili yako, ili tuombe kwa ajili yako, ili tuombe kwa ajili yako, ili tuombe kwa ajili yako.
So that we pray for you. So that we pray for you. So that we pray for you. You may be also there.
Unaweza ukawa huko hapo,
You are suffering or you are having certain problem in your life.
kuna kitu kinakusumbua.
We also want to use this opportunity to pray for you.
Pia tunataka tutumie nafasi hii kuomba kwa ajili yako.
You are in certain problem.
Labda huko kuna tatizo fulani, labda ni mgonjwa, tumia nafasi hii.
Perhaps you are sick. You can also use this opportunity. Use this opportunity because we don't have more time today.
Tumia nafasi hii kwa sababu hatutakuwa na muda mwingine,
Yeah, we are running with time. It's very short.
sababu tunaenda na muda na muda wetu ni mfupi.
So we want to use this great opportunity to pray for the people.
Kwa sababu nataka tutumie huu muda mfupi kuombea watu.
You are there at the tent, you can just come here.
Na kama uko kwenye hema unaweza kaja.
This is your opportunity as we come before the Lord to pray for you, to pray for you, to pray for you.
Hii ni fursa yako. Tunapokuja mbele za Bwana, kuomba kwa ajili yako, kuomba kwa ajili yako, kuomba kwa ajili yako.
Now let us pray.
Na tuombe.
Now those people who have come here before the pulpit of God,
Na watu ambao wamekuja hapa mbele ya madhabahu ya Bwana,
you can raise your one hand before the Lord,
nyoosha mkono wako juu
and one hand just put on the bosom, put on your chest,
na mwingine weka katika kifua chako ninapoenda kuomba kwa ajili yako.
as I'm going to pray for you. And God will come and touch you.
Na Mungu atakuja na kukugusa.
The Holy Spirit is here now moving.
Na Roho Mtakatifu yuko hapa anatembea, na atakunong'oneza.
He will whisper to you. He will whisper to you good things.
Atakunong'oneza vitu vizuri.
Those who have come here for the talents,
Hao ambao Kwa ajili ya vipawa.
Those who have come here to be prayed upon
Hawa ambao mmekuja ili muombewe,
so that God can touch you.
ili Mungu aweze kuwagusa.
I want you to believe with me.
Nataka uamini pamoja nami.
I want you to believe with me.
Nataka uamini pamoja na mimi.
I want you to have faith in you that the Holy Spirit is here.
Nataka uwe na imani. Roho Mtakatifu yuko hapa.
That the Holy Spirit is here.
Na Roho Mtakatifu yuko hapa.
And as we pray to God, He's going to touch you.
Na tunapoenda kuomba kwa Mungu, ataenda kukugusa.
He's going to do something great in you.
Ataenda kufanya kitu kikubwa.
Now let us pray.
Na tunaweza tukaomba sasa.
And I want people from there
Nataka watu wengine huko
also pray as I pray. Also pray as I pray.
muombe pia wakati sisi tunaendelea kuomba.
Yes, as we pray, you will also be praying.
Tunapoendelea kuomba na nyie pia muombe.
Father God, in the name of Jesus, we come before you this morning.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo.
I bring these servants into you.
Nawaleta watumishi hawa kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare good talents in them. I declare talents in them.
Natangaza vipawa vyema.
I declare talents in them.
Natangaza vipawa vyema. Natangaza vipawa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Raise talents.
Baba, inua vipawa.
Raise talents. Raise talents.
Inua vipawa.
Raise talents.
Inua vipawa.
Raise talents.
Inua vipawa.
Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Gifts and gifts and talents.
Mungu, inua vipawa. Mungu, inua vipawa.
Gifts and talents.
Inua vipawa.
Gifts and talents.
Wape vipawa.
Gifts and talents. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive new gifts. Receive new gifts.
Pokea.
Receive new gifts.
Pokea zawadi.
Receive new gifts.
Pokea vipawa.
Receive talents.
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 Pokea vipawa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive talents from God.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
Receive talents from God.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
Receive talents from God.
Pokea vipawa kutoka Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
Receive talents from God. Receive talents from God.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
Receive talents from God. In the name of Jesus.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu. Katika jina la Yesu.
Receive talents from God. Receive talents from God.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
In the name of Jesus.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Receive talents from God.
Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
Receive talents from God. Receive talents from God.
Vipawa kutoka kwa Mungu. Pokea vipawa kutoka kwa Mungu.
Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ. I rebuke every evil.
Baba, katika jina la Yesu.
I rebuke every evil spirit. In the name of Jesus.
Napokea, nakemea roho mbaya.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Napokea, napokea, nakemea roho mbaya.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nakemea roho mbaya.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive.
Pokea.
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 Receive new talents.
Pokea vipawa vipya.
Receive new talents.
Pokea vipawa vipya.
Receive new talents.
Pokea vipawa vipya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I declare impartation.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
I declare impartation in your life. I declare impartation in your life. I declare impartation in your life. I declare impartation of your life. I declare impartation in your life. Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu.
Receive healing.
Pokea.
Receive healing.
Pokea.
Receive healing.
Pokea.
Receive healing.
Pokea.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I rebuke every evil spirit in you.
Nakemea kwamba roho chafu, kila roho chafu naikemea katika jina la Yesu.
Every evil spirit in you. I rebuke it in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus.
Naikemea katika jina la Yesu.
I rebuke it in the name of Jesus.
Naikemea katika jina la Yesu.
Receive healing from now.
Pokea sasa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May you be healed in the name of Jesus.
Na uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Na uponywe katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Na uponywe katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Na uponywe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Clap your hands before the Lord. Clap your hands before the Lord. You can go to your seat now.
Unaweza ukarudi kuketi.
Just help that young lady. You can help her. We have already prayed up to her. Come, welcome.
It has been a wonderful time to be in the house of the Lord.
Ni wakati mwingine, ni siku njema ambayo tumekuwa ndani ya nyumba ya Bwana.
God bless you, the preacher of today and the interpreter.
Mungu akubariki sana, umetuletea neno la leo pamoja na mtafsiri wetu.
And this time is the time for announcements.
Na wakati huu ni wakati wa kuwaletea matangazo.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, during the second service, it will be a climax for youth festival.
Leo wakati wa ibada itakuwa ni kilele cha sikukuu ya vijana.
So we welcome you all believers to attend this service.
Hivyo tunawaalika washirika wote wa kanisa hili muweze kuwepo katika ibada ya pili.
The next Friday overnight will be for Patmo.